Mbingu zinatafuta na kumwangalia mwanadamu ambaye amekwisha kusikia neno la Mungu ya kwamba aishi kulingana na ukweli aliyokwisha kuupokea na sio vinginevyo. Ukiishi chini ya kiwango cha ukweli ambao umekwisha kuupokea, hapa umepungua. Lakini ukiishi kulingana na ukweli uliopokea, umeishi sawasawa na matazamio ya mbingu kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hicho ndicho kipimo ambacho Waadventista wa Sabato na hata wengine mahali pengine wanaotusikiliza, kuna kipimo kama kweli wewe umesikia, maana Biblia imesema mahali fulani, kwa wenye vingi ndadai mengi. Kwa sababu umesikia mengi, mbingu zinakutazamia uishi maisha fulani, standard fulani ya kiroho. Maana hata hivyo umelishwa, hata hivyo umepewa neno likakolea moyoni. Matokeo mbingu zinatafuta, kwa sababu amesikia hiki, kwa sababu amesoma hiki, kwa sababu ameonywa hiki. Mbingu zinatafuta kuona matokeo sawasawa na ukweli uliokwisha kuupokea. Vinginevyo, ndugu zangu, hasa sisi wahubiri, wachungaji, tumesikia na kupitia magombo mengi, waimbaji nao wameimba jumbe nyingi. Mbingu zinatuangalia tu. Je, mnaishi kulingana na ukweli mnaozungumza na mliokutana nao, au mnaishi chini ya viwango?